Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kataba as-siyama li'ibadihi al-mu'minin liyatazakku bihi min danasi al-mukhti'in wa yartaqi bihi wa yartaqu ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi al-khayra kullahu fi kulli waqtin wa hin, wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiya'ihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na hivi sasa tupo katika kukumbushana masala ya saum kwa ahamia yake na kwa utukufu wake. Saum tukaona tuanze kukumbushana mapema. Walillahi alhamdu, tulijaliwa kueleza taarifu yake saum na pia tarehe kidogo ya saum fi diyanati alqadima, katika dini zilizotangulia huko nyuma. Kisha tukaelezea fadlu siyam wa fawaida, fadla ya saum na faida zake. Kisha tukatajiana dhikru nas, kuwakumbusha watu kaifiyata wa hukmi alqada lisawm, namna na inavyohitajika katika kulipa saum. Na tuliwafikiwa kuzungumzia masala kama hayo wiki iliyopita. Tukasema kwamba tukazungumza qada kwa ujumla wake, kwamba watu wanatakiwa kipindi hichi sasa cha Shaaban wajitahidi kulipa yale madeni ambao walishindwa kuyatekeleza katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ingawa huko mbele tutaja kusoma pia, ile siku moja tu unaiacha katika Ramadhani haiwezi kapata mfano au dalili au daraja ya kulipa, kama katika baadhi ya riwaya imekuja hata mtu afunge siku 1000 hawezi kufikia fadhila ile ya siku ya Ramadhani. Ndio maana kwa kuta maulama wanawachuoni arifina billah siku zote wanaomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani ma tawfiqi bisiyam, ili pamoja na taufiki awafikishe Ramadhani, lakini wapate taufiki pia ya kufunga Ramadhani, kwa sababu kulipa ni sheria, lakini haiwezi ikafidia au ukapata malipo ambayo yanaendana na ule mwezi. Tukasema kwamba kulipa katika ikiwa hujafanya tahawuni yoyote, hujafanya maskhara yoyote, basi utalipa kawaida tu. Lakini ikiwa umefanya kidogo uzembe, ulipata nafasi ya kulipa ukaacha kulipa mpaka ikaja wakati tena, basi utalipa pamoja nini na fidia, kwa sababu kwa sisi yajuzu tarahi, yani nafaa kufunga kwa taratibu taratibu, lakini uangalie usije wakati ukakudiriki vingine. Na tukasema kwamba mtu ambaye hajafunga na alikuwa na nafasi anapata dhambi, alikuwa na nafasi ya kufunga anapata dhambi. Kwa hiyo inatakiwa musaraa ila isqati alwajib, watu wafanye haraka katika kufanya wajibu kama huo. Sasa ikiwa amechelewesha kufunga mpaka dakhala Ramadhan, kiingia tu Ramadhan na yeye anadaiwa kufunga, basi hapo jumhuri wote wamesema kwamba yeye alai qada ma fidia, atalipa pamoja na kutoa fidia. Fidia nayo itaamu miskin, kuwalisha maskini, an kulli yaumin, Kila siku kibaba kimoja kwa idadi ambayo siku zile hujazifunga. Na tukasema kwamba kwa madhhabi ya Shafi'i itarudia ile fidia kwa namna ambayo ya idadi ya Ramadhani ulizokuwa umezikwepa au umeacha kufunga, maadamu wewe unaweza kufunga. Sasa kuna watu leo tukiendelea kuwazungumza mmoja mmoja, hii tulizungumza general kwamba watu wafunge. Leo tutaangalia kwa mmoja mmoja kiasi kupata faida, kwa maana tuangalie upande wa mgonjwa, mtu mzima na mama mnyweshaji au mama mjamzito, kukamilisha hichi kipengele cha kuwakumbusha watu kulipa saumu zao inakuwaje inavyokuwa katika sharia. Idha maridha almuslim, atakapoumwa muislamu yoyote yule, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, huangaliwa kule kuumwa kwake uko vipi. Fa in kana yaqdiru ala sawm bila mashak, ikiwa kama anaweza kufunga na maradhi yake hapati tabu, basi anatakiwa afunge. Si mujarrad wa maradhi tu, kuna watu maradhi kidogo kwamba yeye hafungi. Ramadhan ni jambo kubwa sana, kwa hiyo afunge. Hiyo ndio hali ya kwanza kwa mtu mgonjwa. Na ikiwa hawezi, aftara, atafungua, kisha ule ugonjwa sasa ukiwa unatarajiwa kupona atafungua, kwa sababu hawezi. Ukitarajiwa kupona ule ugonjwa, manake atasubiria, yanao yantadhiru hata albura, atasubiria mpaka kupoa ule ugonjwa kisha yaqdi ma aftara, atalipa yale ambayo imepita. Sasa ikiwa la yurja buruhu, ule ugonjwa aliokuwa nao hautarajiwi kupona, ugonjwa aliokuwa nao hautarajiwi kupona, manake ni ugonjwa moja kwa moja na unamsumbua, basi huyu aftara watasaddaqa an kulli yawmin mud, huyu atafungua na atatoa kila siku bimuddin, kwa kibaba kimoja, min taamin, katika chakula chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amin masakin, kwamba katika riwaya zingine zimekuja na Qur'ani ndio imesisitiza kwamba yeyote yule atakayekuwa ameshindwa kufunga, ila yutiqunahu, wanafunga kwa taabu kidogo, wanafunga kwa dhiki, basi afungue, lakini ile sehemu ya kufungua alishe maskini, kwa sababu hawezi kutarajiwa kupona ule ugonjwa wake. Hivi ndio ilivyo. Kwa hiyo ugonjwa umegawanyika namna mbili, kuna ugonjwa unapona na ugonjwa uponi. Ugonjwa kwa unapona, mtu ameumwa malaria, ameumwa labda kifua kikuu kidogo kapona. Lakini kuna magonjwa ambayo yanamtaabisha mtu, saa nyingine hawezi, kama wengine wana alsa za hali ya juu, wengine alsa za kawaida, kuna irshadati madaktari wanazitoa, anaweza akafunga. Lakini kuna mwingine ana alsa ambayo haisikiki yani, basi huyu atafungua, atatarajia kulipa, kwa sababu huenda akapata shifaa akalipa. Ikiwa ambayo ikatokezea amefika Ramadhani hakuweza kulipa, basi atatoa kibaba kutokana na kule kutokuwa amepata uzima. Sheikhul Kabir, mtu mzima, na kuna ruhusa ya kutofungua, ya kufungua kwa mtu mzima. Idha balagha almuslimu au muslima sinnan min ash-shaykhukha, akafikia mtu katika hali ya utu uzima, la yaqwi ma'ahu wala sawm, hawezi kupata nguvu na kufunga, yani kwa ule utu uzima aliokuwa nao, basi huyu aftara wa tasaddaqa ala kulli yawmin bifitrihi bimuddi min ta'ami, na hivyo hivyo atafungua kwa kutokana na ule utu uzima, tena hawezi, lakini atatoa, atalisha kwa kila siku moja kibaba kimoja cha chakula, ambao kwa riwaya ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, rakhasa lishaykh al-kabir an yut'ima an kulli yawm miskinan wala qada alayhi, kwamba hiyo hadithi mpokea na Hakim na wengineo, kwamba mtu akiwa mtu mzima hawezi tena kufunga, anatakiwa awe anakula, otherwise au kinyume cha hivyo atakuwa anapata matatizo. Uislamu kwa sababu haujakuja katika kumpa mtu matatizo.
Ndio maana wengine tunashangaa kuwa kwamba Waislamu ndio waanzishaji matatizo. Uislamu umekuja kumuondoshea mtu matatizo. Ndio maana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mja wake jambo ambalo haliwezi. Kwa hiyo hata mtu mzima sasa hawezi kufunga, anakula kisha atalisha, lakini hatakiwi tena kulipa kwa njia hiyo. Msafiri amesafiri, lakini safari zilizokusudiwa hapa ni zile safari zilikuwa wakati huo, safari za mashaka, safari ambazo huwezi mtu ukapata fursa ya kutekeleza ibada yako kutokana na ule uzito na mashaka mbalimbali. Hii ndio linaokusudiwa hapa kwamba watu wanaweza wakafungua, kwamba idha safara muslim masafat qasri au rakhasa lahu, au masafa ambayo kidogo fihi mashaka, ndani yake kuna mashaka, rakhasa lahu shari'u fil fitri, mruhusu afungue, ala an yaqdiya, aje kulipa ma aftara fihi inda hudhurihi, atakaporudi sehemu ya mji wake afunge. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ukhra. Kisha maulama wakabainisha kwamba ikana saumu fi safari la yashuku alayhi, ikiwa kwamba yeye saumu haimpi taabu katika ile safari, basi huyu anatakiwa afanyeje? Au ukaona hakuna shaka fasama, akana ahsan, hiyo ndio itakuwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu atuambia wa antasumu khairul lakum, kwa mtafunga basi ni bora kwenu nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama tulivyosema, Ramadhani haina mbadala. Saumu ile Ramadhani haina mbadala, hata ufunge siku 1000 kwa idadi hiyo, lakini malipo yake utapata sio mfano ule wa nini, wa Ramadhani. Kwa hiyo kuwa hapati mashaka akafunga ahsan. Wa in kana yashuku alayhi, sasa yashuku alayhi fa aftara, yashuku alayhi falam yuftir, yani yashuku alayhi alafu hajafungua, hiyo haitakiwi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anapenda aone athara rukhasihi fi ibadi, yani zile athari ya rukhsa zilizotoa Mwenyezi Mungu azione kwa waja wake wanatumia zile rukhas, sio tena safari na uzito kadha kadha na wewe tena unafunga. La, maadamu haina mashaka ukifunga ni bora, ina mashaka ufungue, kwa sababu hivyo ndio baadhi ya riwaya zimekuja kutuelezea masala ya as-sawm. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kunna naghzu ma'a Rasul sallam fi Ramadhan, tulikuwa tunaenda vita na Mtume sallam katika kipindi cha Ramadhan. Na hapo riwaya inatuambia walikuwa wanakwenda vitani kipindi cha Ramadhan. Sisi wengi wetu Ramadhan tumejalia vitu viwili. Ramadhan tumejalia ni mwezi wa lahu, yani mwezi wa kufanya mambo ya upuuzi, na tumejalia Ramadhani mwezi wa kasali, mwezi wa uvivu. Wengi wetu sisi akishafunga Ramadhani basi mambo mengi yanasimama, utendaji wake haupo tena. Wakati Ramadhani ndio utakao uzidishe juhudi kutafuta fadhila, kwa sababu unachokifanya katika mwezi wa Ramadhani kama tulivyokuelezana huko mbele, ikiwa jambo la faradhi unaandikiwa faradhi mara 70, ikiwa jambo la sunna linageuzwa sasa inaonekana kama umefanya faradhi. Sasa nataka mwezi kama ujibidishwe kila kitu, utendaji, kufanya wadhaifu al-a'mal zile uzidishe, usirudi nyuma. Na ndio maana tukaambiwa kama utakuwa umechoka choka, unaona uzito, kazi zitasimama, tukawekewa kula nini? Kula daku, ili upate mtu kufanya kazi zako kwa uzuri. Usiache kula daku, kwa sababu katika kula daku kuna nini? Kuna baraka nyingi sana, uweze mtu. Na wakati wetu kutoka na pilika pilika, kuna wengine pia hata sunna hiyo hawaitaki, akishakula ile mlo wa kawaida akwambia hawezi kunyanyuka. Ibada Mtume akatuambia hii ni baraka fi tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, ukitaka kula daku kuna baraka fulani. Kwa hiyo huu mwezi ni wa juhudi. Sasa riwaya anatuambia tulikuwa tunakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fi Ramadhan, qumna lisiyam, tukawa tunafunga, wa minna almuftir Fala yajidu as-saimu ala al-muftir wala al-muftiru ala as-saim. Thumma yarawna anna man wajada quwwata fasama fa inna dhalika hasanun, wa yarawna anna man wajada dha'fan fa aftara fa inna dhalika hasanun. Kwamba anasema namna hiyo walikuwa wakilelewa na Mtume. Sasa walikuwa wakienda vita, kuna wengine wakizidiwa wanafungua, lakini wale wengine ambao walikuwa kidogo wakawa wanaendelea kufunga pamoja wako vitani, Mtume akawa anawaambia ni vizuri kufanya namna hiyo, hakuwakataza. Sasa leo mara nyingine wanakuja ziko fatwa kwamba mujarrad wa safari tuweza ule haramu kufunga, zinatokea fatwa za namna hiyo, lakini tunashangaa wakati Qur'ani inakwambia wa antasumu khairul lakum. Qur'ani ishakwambia, alafu unaona toa fatwa ya kuharamisha, inakuwa mara nyingine hatujui musnadi wao ni wapi. Kwa hiyo huyo ni mtu msafiri, si mujarrad tu wa safari. Safari masharti yake ni mashaka ndani yake. Alhamil wal murdi', mwenye ujauzito na mwenye kunyonyesha. Idha kanat muslima hamilan fakhafat ala nafsiha aw ala ma fiha batniha aftarat, yeyote alikuwa na ujauzito akahofia nafsi yake asidhurike, na pia au ule ujauzito usidhurike, akafungua. Wa inna zal udhri qadat, akatapokuwa amemalizika ule udhuru atakidhi yale ambayo aftarathu, ambayo amefungua. Wa in kanat musira tasaddaqt ma kulli yawmin tasumuhu bimuddin min qabhin fayakunu akmal laha wa a'zamu ajra. Kwa hiyo katika madhhabu haya ambayo ni waliopita kwa kama hii kwamba kukulisha kwa huyu mama mjamzito kwa sura kama hii ni sunna, sio kwamba labda ni ulazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amefungua wakati wa Ramadhani na anatakiwa kwa ajili ya ujauzito. Kwa hiyo akija kuondoka ule ujauzito atafunga tu kama kawaida, sio atoe kafara, lakini akitoa ndio nzuri zaidi. Na pia murdhi'a, na mtu pia anaonyonyesha naye ni hivyo hivyo, akiwa amenyonyesha akahofia kwamba yeye mwenyewe atadhoofika kwa kunyonyesha, alafu hali au anahofia maziwa yatakuwa hayana vitamini mtoto wake, basi akafungua, hapo atakiwa aje kulipa saumu baadaye. Kwa madhhabi yetu Shafi'i tafsili, madhhabi yetu ya Shafi'i ni tafsiri kwa mwanamke namna hiyo yuko katika hali kama hiyo. Anasema kwamba walhamil walmurdi in khafata ala anfusihima dararan, waliokuwa na ujauzito au mtu ananyonyesha akahofia madhara, yulhiquhuma, yakampata bisawm kadharu almarid aftarata, watafungua wao, hukumu yao watafungua, wajaba alaiha alqada, itapasa kulipa tu hiyo ala anfusihim, yani manake wamehofia juu ya nafsi zao wasidhurike wao wenyewe, mama mjamzito na mama mnyonyeshaji. Wa in khafat ala auladihima, kwa sisi tafsiri hiyo, kwa maana akiwa atahofia kwa watoto wao sasa kwamba labda itakuwa mtoto atapata, kwa mfano mama mjamzito anahofia isqatul walad, akikaa na njaa labda mtoto atapomoka, yani maana atatoka siku sio zake za kuzaliwa. Au mama anaonyesha akaona kwamba qillatul laban, maziwa yatakuwa kidogo, kwa hiyo mtoto wake hatopata chakula au lishe sahihi, aftarata, watafungua wote katika hali mbili. Wa alaihim alqada liliftar, watakuwa wanahitajika kulipa wakimeweza kunyonyesha na ujauzito, liliftar, kwa kufungua kwao. Walkafaratu aidan, na kutoa kafara vile vile. Kwa nini? Kwa sababu nini? Kwa sababu wamefungua kwa sababu ya mtu mwingine. Kama ilivyokuwa hukumu pia inawezekana mtu sio kwa ajili ya ujauzito au sio kwa sababu ya kunyonyesha, mtu amefunga vizuri, lakini kuna jambo anataka kulifanya la kibinadamu. Tazama Uislamu wetu uko mzuri. Kuna jambo anataka kulifanya la kibinadamu linahitajia yeye apate nguvu. Kwa mfano, mtu amefunga, mtu ametumbukia maji au ametumbukia sehemu, anahitaji kuokolewa yule mtu. Katika kuokolewa lazima ihitajike nguvu pale, ihitajike namna ambayo ya kula. Basi Uislamu umemruhusu mtu kama afanye ale, kisha atakuja kulipa somo kama ile Mal kafara. Lakini usiache kumuokoa mtu alafu ukawa wewe kusema mimi nimefunga bado nimeshindwa. La, kufanya ile kumuokoa mtu katika janga lolote ina fadhila kubwa kuliko kutimiza ile somo yako. Kwa hiyo pia sheria imewaruhusu kwa kujali nafsi za wengine, hao wajawazito na mama wanyonyeshaji, kwamba wafungue. Katika madhhabu Shafii watatoa fidia ambayo ankuli yaumin mud, kila siku kibaba kimoja, kama ilivyokuwa imekusudiwa, kwa sababu wao wamefungua khaufan, kwa ajili ya kuhofia auladihima, watoto wao. Lakini unakijihofia wenyewe, tafsiri katika wanachuoni, lakini wewe ndio unajua zaidi nafsi yako. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe nafsi yake, mambo aliyofungua anajihofia yeye au anamhofia mtoto wake. Hukumu ndio iko namna hiyo. Akijihofia mtoto wake asidhurike, atakuja kutoa na kibaba, na kibaba kitu kidogo sana kutoa, sio kitu kingi, uzuri kufanya. Kwa hiyo wale waliosema kwa njia ya usuna, waliosema kwa njia ya wajibu, ukifanya namna hiyo utakuwa umetoka katika mambo ya ikhtilaf na umefanya njia ambayo ilikuwa sahihi. Hivi ndio kidogo tulipenda tuweke tafsiri kwa watu hawa watatu tofauti tofauti, yani maridh, msafiri, mjamzito na pia mtu mzima, mjamzito na mnyonyeshaji na mtu mzima, kwamba tuifasiri kwa waziwazi kidogo kupata ile kukumbushana, lakini kijumla tulikuwa tumemalizia wiki iliyopita. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah kwa ukumbusho kama huu tuweze kudiriki hii Ramadhan, hizi somo ambazo za deni ziweze kulipika. Lakini kwa dakika 3 mpaka 5 kuna mulahadha. Sasa hivi watu wamefunga Shaaban, wamefunga Shaaban, sunna kufunga, lakini tujue kwamba kihukumu ya kisheria baada ya nisfu Shaaban, yani kuanzia kesho, ikiwa mtu hajafunga ni haramu kufunga. Yani kwa mtu hajafunga au hana tabia au hana kulipa Ramadhani, kufunga nisfu Shaabani kuhusisha tu baada ya nusu Shaabani ni haramu. Kwa hili pia tunakumbushana watu wajue. Kuna wenzetu wanapatiza siku za fadhila. Kwa mfano imekuja kaona nusu Shaabani acha nifunge, lakini hakufunga kuanzia mwanzo wa Shaabani, au hana deni lolote katika saumu, au hakuzoea ada yoyote ya kufunga. Labda alikuwa amezoea ada ya kufunga, lakini kuja Shabani alipata matatizo, hakuweza kufunga, akajitahidi walau nusu Shabani afanyeje, afunge. Hali kama hizi, huyu baada ya nusu Shabani 15 za mwisho hizi afungue. Anaruhusiwa pia kufunga, yani yajuzu kufunga, lakini kufungua ndiyo bora kwa sababu ya istidadi ya mwezi wa Ramadhani, tupate nguvu katika Ramadhani. Lakini kuwa au nguvu zinapishana, kuna wengine mashallah wakifunga hatatiziki na chochote, na wengine wakifunga wanadhoofika. Kwa bora uache kufunga hizi sunna, usubirie ile faradhi uipate. Kwa hilo tulijue sana kwamba hizi ni siku wanatuambia ulama kwamba haitakiwi kufunga. Fa idha wafaqa ada tatawwu'ihi kan i'tada sarda sawmi au sawmi nahwi ithnain au sawmi yawm wa fitri yawmin fawafaqa yawm shak yajuzu lahu sawm, au fakana ba'da nisfi min sha'ban yajuzu lahu sawm, wa illa fala, na ikiwa hivyo haitakiwi. Imam Sharwan katika kuelezea jambo kama hili akasema kwamba walau sama yawm shak, maana yawm shak ni haram kufunga, na pia nisu Shaaban. Walau sama yawm shak qadaa an sawmi yustahabu qada'uhu lam yuhsab dhalika, akiwa amelipa jambo ambalo ina mustahabu kulipa. Kwa mfano kuna saumu mtu amezoea kufunga alafu akaikosa, akaja kulipa ndani ya nisu baada ya nisu Shaaban, lam yuhsab. Katika kusherehesha kwake Imam Sharwani sherehesha Minhaju Talibin Umdat Muftini katika madhhabu Ash-Shafi'i. Kwa hiyo anasema kwamba huyo mtu akifunga lam yuhsabu, haisabiwi kabisa. Au akasema kwamba ikiwa imekuja aiwa Ikiwa i'tada sasa, yeye amekuwa ni ada yake au kawaida yake kufunga Jumatatu, Jumanne, basi unzuru ma tasiruhu Jumatatu na Alhamisi, basi aangalie katika ile ada yake alipata kitu katika Shaaban au hakupata. Kama hakupata au la, asifunge. Falau sama fi awwal Shaaban yawmayn mutafariqayn thumma aftara baqihi fawafaqa yawm shaqi yawm shaka awwal fala yasum. Kiufupi, maulama wana maelezo mengi kuhakikisha kwamba mtu asifunge asifunge asifunge. Ni jambo zuri kuto kufunga, lakini kama umekuwa na ada au unalipa saumu ya iliyopita Ramadhani, basi hizi siku unaweza ukafunga yaumu shak au ukafunga nisfu Shaaban. Allahu taala alam. Hili ndio jambo nilikuwa nataka kutanabahisha kwa wale wenzetu waliojikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada ya funga ambayo ndio ibada tukufu, wajue kwamba hilo kwamba baada ya nisfu Shaaban inatakiwa uzuri uwe unaendelea kula ili upate nguvu kama unajiweza. Maana kuna mwingine atajitahidi atafunga hii miezi katika suna suna, fika Ramadhan kashakuwa taabani, huenda siku moja au mbili kama lazima afungue, kuna maradhi kwa kukaa na njaa, na hii itakuwa si uzuri. Bora ule wewe upate nguvu ya mwezi wa Ramadhani, ukiweza ruhusa, wala alhamdu. Kwa hiyo mashaikh wa miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya arhamar masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam muslimin. Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna fihi bis-siyam وأعنا عليه بالقيام وادخلنا الجنة برحمتك يا عزيز يا حنان يا منان. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.